Asante mtazamaji wa Smile Media Mwanza Digital. Tupo katika viwanja vya Magufuli Stadium hapa wilaya ya Chato mkoa wa Geita, na kama unavyotizama hapa nyuma tayari jukwaa linaandaliwa, lakini pia huu ndio uwanja ambao siku ya kesho utatumika katika kumbukizi ya kumwenzi hayati Daktari John Pombe Joseph Magufuli katika mwaka mmoja wake tangia atutoke. Na wilaya ya Chato na mkoa wa Geita wananchi wamekusanyika mbali mbali, wakiendelea kujumuika hasa kuyaenzi yale aliyekuwa akiyafanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Hapa ninaye kijana ambaye tayari amejitokeza muda huu uwanjani hapa na tutapiga naye story atuambie hasa katika kifo hichi cha mwaka mmoja wa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli anamkumbuka kwa yapi. Habari ya kwako?
Nzuri.
Asante. Tuzungumze na Watanzania, wewe kama raia au mwananchi wa wilaya hii ya Chato na mkoa wa Geita. Tayari Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli ametimiza mwaka mmoja na uwanja huu tayari unakwenda kutumika usiku wa kesho. Wewe unayakumbuka yapi aliyoweza kuyafanya katika nchi ya Tanzania?
Ya binafsi ni mengi ambayo naweza nikasema kwa utendaji kazi wake Rais Dr. Joseph John Magufuli aliyoufanya katika nchi hii ya Tanzania, na mambo mengi ameweza kuyafanya, hasa kile ambacho nimekiongelea katika swala zima la afya. Ameweza kuboresha miundombinu, ameboresha viwanja, ameboresha sekta mbalimbali katika nchi hii ya Tanzania.
Okay, lipi sasa unalo la kumkumbuka kwamba tumeona hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli mpaka Mwenyezi Mungu anamchukua amemkabidhi kijiti rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa muda wa mwaka mmoja huu sasa wa mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan, unaozungumzaje?
Ya, naweza nikasema kwamba kwa kile ambacho rais aliyetutoka Dr. Joseph John Pombe Magufuli, kwa kile ambacho anakifanya sasa mama yetu Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ni kitu ambacho ni kizuri sana, hasa ukiangalia stendi yetu mpya ya Chato pale inayojengwa ni stendi ambayo itakuwa ni stendi maridadi na itakuwa ni nzuri kabisa kwa ajili ya kuweza kusaidia usafiri na kurahisisha usafiri katika mkoa wetu wa Geita.
Ni mwananchi anayejivunia uwepo wa stendi kubwa ambayo hayati Daktari John Pombe Joseph Magufuli aliweza kuachia wananchi wa wilaya ya Chato mkoa wa Geita. Bado tupo katika uwanja huu wa Magufuli Stadium kukuletea matangazo haya ya kumbukizi ya mwaka mmoja wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli.